Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe. Muda mfupi uliopita Bunge la Taifa lilikwenda mapumzikoni, mapumziko ya dakika 10, ambapo spika wa bunge Justin Muturi alikuwa anatoa nafasi kwa wabunge kuongezeka. Katika wakati huo kabla ya kwenda mapumzikoni, wabunge waliokuwepo walikuwa 229, ilhali wanahitaji wabunge 233 kujadili mswada wa jinsia. Tutakupeleka huko katika taarifa hizi mara tu watakapoanza kujadili mswada huo wa jinsia ambao utatoa mwelekeo, utakapopitishwa utatoa mwelekeo wa jinsi ambavyo wataweza kutekeleza katiba, haswa kipengee cha 27 kinachoeleza kuwa taasisi za serikali hazitakuwa na wafanyikazi wanaopita thuluthi mbili ya wafanyikazi wa jinsia moja. Katika muda usio mrefu tutakupeleka huko watakapoanza kujadili suala hilo. Lakini kwanza, afisa mmoja wa polisi wa utawala katika kaunti ya Elgeyo Marakwet alijipiga risasi kwa kile wakazi wamedai kuwa ni mazingira magumu ya kazi na changamoto za kifamilia. Elvis Kosgei alifika eneo la mkasa na ameandaa taarifa ifuatayo. Naam, tunaomba radhi kwa mkinzano huo wa picha, lakini taarifa hiyo ni kuhusiana na wateja wa benki ya Chase waliofurika katika matawi ya benki hiyo baada ya kufunguliwa leo. Chase Bank imewekwa chini ya mrasimu wiki tatu zilizopita. Baadhi ya wateja walionekana kuwa na matumaini kuwa kila kitu kishwari sasa, huku baadhi yao wakieleza kuwa mara tu benki itakapotatua matatizo yake, bila shaka itakuwa benki ya kuaminika. Benki ya Chase sasa inasimamiwa na KCB. Meneja msimamizi wa benki hiyo kwa sasa Paul Russo ameahidi kuwa wako ngangari kuhakikisha kuwa wateja wake wanahudumiwa ifaavyo. Wateja waliopata huduma za benki hiyo kupitia mtandao waliruhusiwa kutoa hadi shilingi milioni 1 pekee, kiwango kilichotajwa na Benki Kuu ya Kenya wiki jana.
Nilienda pale ya kuangalia statement, nikaonyeshwa kila kitu, nikaona ni sawasawa. Basi nikaambiwa ni withdraw ile pesa mimi nataka, nika withdraw, isipokuwa ile checks ndio wanasema clearance bado.
Service ilikuwa mzuri na mambo yao ilikuwa mazuri. Ukienda kwa manager anakuhudumia vyema sana. Ukienda kwa wafanyikazi wanakuhudumia vyema sana. Kwa hivyo ningesema ya kwamba kama Chase Bank ingeendelea ingekuwa mzuri sana, lakini sasa tuko na uoga, tujui itakuwa mzuri namna gani, haijua management itakuwa namna gani.
I have just transferred a little bit of it, just a bit of it to another bank. But soon, after things have stabilized and the confidence is built back, my money will actually be brought back to Chase Bank.
Tukirejelea taarifa yetu ya awali, afisa mmoja wa polisi wa utawala katika kaunti ya Elgeyo Marakwet alijipiga risasi kwa kile wakazi wamedai kuwa ni mazingira magumu ya kazi na changamoto za kifamilia. Elvis Kosgei ana maelezo kamili.
Ni mlango ambao unadaiwa kutumika na afisa huyo wa polisi kujifungia ndani kisha kujipiga risasi, jambo ambalo limezua taharuki katika eneo zima la Iten. Wakubwa kwa wadogo, wa mbali na wa karibu, wote walifurika hapa baada ya kupata habari za tukio hili la kuhuzunisha katika kaunti hii ya Elgeyo Marakwet. Marehemu ambaye alikuwa polisi wa utawala anadaiwa kujipiga risasi kifuani kwa kutumia bunduki aina ya G3 baada ya kujifungia ndani ya duka hili.
Tumeona ni makosa kidogo kidogo ya nyumbani na tunasema pole.
Mimi nikijiangalia na huyo jamaa pengine niko na shida mingi kuliko hata yeye. Mkubwa yake waangalie na wakae chini, kama iko jambo kama hilo ikitokezea tena sasa, hata sisi raia hatuna imani tena na polisi, kwa sababu unaweza fanya jambo ambayo sisi ni watu ambaye nitakana kuelekezwa.
Kama hii serikali yetu wanakiona mtu mwenye haoni kama kazi yake anafanya mzuri, aenda achunge kama ofisi kwa bwana, asipewe hiyo kichuma hiyo bunduki asipewe.
Akithibitisha kisa hiki, afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet Sharif Abdalla amesema kwamba marehemu alijiua akiwa kazini Na bado kilichosababisha kujiua kwake hakijabainika.
Akiwa kazini hapo AP Lines aliweza kujipiga risasi na bunduki ambaye alikuwa ako nacho kazini ya G3, na polisi wameweza kuhudhuria hiyo hali na walichukua hatua ya kila namna.
Hali kadhalika, mkuu huyo wa polisi amedai visa vya polisi kujiua wenyewe vimeongezeka kutokana na msongo wa mawazo au changamoto za kifamilia. Hata hivyo, amewataka polisi kutafuta ushauri nasaha badala ya kujitia kitanzi.
Mara kwa mara kwa kweli officers wameendelea kujiua kwa sababu yao tu ya kibinafsi, lakini kama idara ya polisi hapa nchini tumeendelea kuwafunza na kuwaeleza ili wajue namna ya kuangalia hata kama wako na stress namna gani waweze ili wasiende kuwa wakijiua ama wakiua wenzao. So kwa yote sisi tunasikitika sana kutokana na hii maafa.
Counseling sasa, umejua mtu akishaamua kifo, counseling kufanyia mtu kama hiyo ni ngumu. Pengine chanzo ya hiyo makosa mahali ilitokezea ndio tujaribu kurekebisha. Kama kulikuwa na makosa ambayo ilikuwa inafanya hii mambo iendelee ikae hivi, ndio tujaribu kurekebisha.
Aidha, pameibuka madai kwamba marehemu alikuwa na tatizo la kisaikolojia, hivyo hakuwa ameruhusiwa kuwa na bunduki, jambo ambalo linaibua maswali zaidi kuhusiana na kifo chake. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Mtazamaji, natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN, lakini kwenye KTN News tunaendelea na taarifa za leo mashinani. Endelea kuwa nasi.